Familia ya Karanja ambayo inamiliki kampuni kubwa kabisa ya bia ya Keroche Brewers Limited ipo katika wakati mgumu sana, kama ambavyo tumeeleza katika stori iliyopita kuhusiana na agizo la mkurugenzi wa mashtaka wa nchini humo kuagiza kwamba yeye Tabitha pamoja na mumewe waweze kukamatwa kwa sababu wamekwepa kulipa kodi ambayo inafikia shilingi za Kenya bilioni 14.4. Sasa binti yake Anerlisa ambaye ni mchumba wake na Ben Pol amekuwa akishare, alianza kwa kuweka picha jana, kuweka chochote, lakini leo ameweka picha akiwa na mama yake na kuandika ujumbe huu akisema, "It doesn't matter what position you are in, nobody should ever watch their mother go through harassment." Kwamba haijalishi upo katika msimamo gani ama uwepo gani, hakuna ambaye anatakiwa kumwangalia mama yake akipitia udhalilishaji na unyanyasaji. Akaandika #IStandWithKeroche, #IStandWithTabitha, kwamba anasimama pamoja na kampuni ya Keroche ambayo ni kampuni ya wazazi wake pamoja na kusimama na mamake. Kwa hiyo kama binti wa familia hii yupo tayari kuhakikisha kwamba anamsaidia mamake wanapata haki yao. Hii issue ni kubwa sana kwa sababu hiki kiasi cha kodi ambacho wanatakiwa walipe ama wanadaiwa ni fedha nyingi sana. Imagine bilioni 14.4 za Kenya ukizidisha mara 20 au 21 hivi kutokana na change ilivyo kwa Tanzania, shilingi ya Tanzania na Kenya, unaweza kuona jinsi ambavyo ni pesa nyingi sana kiukweli. Sasa Wakenya wengi kupitia peji hii hapa, asilimia tuseme kama 95 wameungana na Anerlisa, wanasema kwamba ni kweli kwamba serikali haimtendei haki mama yake mfanyabiashara mzawa ambaye ameajiri Wakenya wengi sana nchini humo kwa kumfanyia hivi, na wanahisi kabisa kama ambavyo yeye mwenyewe Tabitha alisema katika maelezo yake, anahisi ananyanyaswa ama amedhalilishwa kwa namna ambavyo pia DPP ametumia njia ya kuagiza akamatwe kwa amri hiyo. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba hiki ambacho wamekifanya DPP sio cha kiungwana. Japo wapo wengi pia ambao wanasema kwamba inabidi kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria, inabidi alipe kodi anayodaiwa. Lakini wengi wanasema wanamuunga mkono Tabitha, wanalia naye. Sasa so far hakuna updates zozote kama aliweza kukamatwa hiyo jana, kwa sababu hadi saa 1 jioni, kwa mujibu wa taarifa ambayo niliona katika website ya The Nation, wanasema kwamba hadi saa 1 jioni polisi walikuwa wakizunguka zunguka katika kiwanda hiki cha Keroche kilichopo Naivasha, na wengine wakaenda kwao nyumbani kwao kuhakikisha kwamba wanatekeleza agizo la DPP. Lakini nimeangalia website za Kenya, so far hawajaandika kama aliweza kukamatwa ama imefikia wapi. Lakini kwa kweli hii ni habari kubwa sana. Nimeona pia Ben Pol amempa pole, ameungana na mpenzi wake katika sababu hili ni janga lao. Sasa unajua ukiwa na mpenzi wako ambaye anapitia shida fulani, na wewe pia ni shida yako, hasa kwa stage ambao Ben Pol na Anerlisa wamefikia. Kwa hiyo wamecomment hapo kwa kuweka love pamoja na emoji fulani za kuashiria kwamba hilo litapita, be strong guys.